Esther binti yangu, ninajua umepewa maneno mengi sana na watumishi wa Mungu, umesikia mambo mengi sana, umefundishwa vitu vingi sana kwa ajili ya jambo hili, kuliendea jambo hili kwa ushindi. Na hata sisi wazazi, baada ya wewe kukubali kwenda huko, tumekueleza maneno mazuri ya Mungu, nini cha kufanya ili uweze kustawi na kuendelea vizuri katika maisha yako ya ndoa. Nitaongea maneno machache kama ushahidi tu kwa sababu ya kusanyiko. Jambo la kwanza ni kumheshimu Mungu. Unakokwenda lazima umche Mungu. Hii ya kusema nenda kawe mtiifu, mnyenyekevu, uwe hutaweza bila Mungu. Kwanza Mungu, lazima umheshimu Mungu, waheshimu watumishi wake, ukae katika maneno ya Mungu. Hapo utaweza kumudu yale ambayo umefundishwa kwa muda wote ambao umekaa na wamama, umekaa nao, wachungaji umekaa nao, sisi wazazi tumekaa na wewe, maneno mengi tumeongea na wewe, lakini yanaweza yakawa ni kazi bure kama hutamtanguliza Mungu, kwa sababu na shetani yupo anasubiri kuleta mambo yake. Anahitajika Mungu mwingi ili kukusaidia. Unajua bila Mungu unaweza hata ndani ya nyumba mkagombana tu vitu vidogo tu, hata kuweka neti tu, neti. Yaani neti unaweza ukashindana na neti tu kwamba mimi leo siweki neti, nachomeka, wewe fanya hivi, weka hivi. Au mswaki uniliweka hapa, kwa nini wewe umeweka hapa? Ikawa ugomvi mkubwa kwa sababu ya shetani. Sasa inakupasa umheshimu Mungu, umtii Mungu, ukae umwangalie Mungu. Haya maneno tunayozungumza kwamba ukawe mtiifu, ukamheshimu mume wako, ukaenende uheshimu wazazi wako wa pande zote mbili. Yatawezekana pale tu ambapo utamcha Mungu. Utayaweza haya. Sisi tulikupenda sana na tulipenda uendelee kuwa na sisi, lakini mfumo wa Mungu alioweka ukifikia muda huu lazima uondoke. Faraja yetu kubwa ni pale tutakaposikia ndoa yako inaendelea vizuri, unaheshimu watu, unaheshimu watu wa pande zote mbili. Sisi tutajisikia amani sana. Uchungu wetu utazidi, maumivu yetu yatazidi pale yalipoishia, pale tutakaposikia wewe una vurugu au unakuwa mkorofi huko unakokwenda. Tunaomba hilo lisisikiwe kabisa. Nadhani umenisikia vizuri, nimekueleza. Haya ni maneno watu wengi, wazazi wengi wanayazungumza kwa watoto wao wanapokuwa kwenye shughuli kama hii, lakini yanaingiliaga huku, yanatoka huku, yanachukuliwa kama kawaida. Lakini ni maneno yenye nguvu sana ukiyachukua na kwenda kuyatendea kazi kama jinsi ambavyo tumeyaeleza. Mungu akubariki sana.
MC Kato Kisha baby.